Salamale trila gloria kas. Bwana niongoze, nitoe neno kadiri na sauti yako, na siwe mimi ambaye nahubiri bali awe ni wewe ambaye unahubiri pamoja na mimi kama gisi unavyohubiri muda wote, saa zote, siku zote na miaka yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Neno letu la leo, ndugu msikilizaji, tutasoma kuhusu mpumbavu. Kufupisha somo ni mpumbavu ni nani? Mpumbavu ni nani? Mjinga ni nani? Mjinga ni nani? Ila kadiri na gisi Roho Bwana ataniongoza, tutakuwa na vipengele vingi sana katika wajinga wetu wa leo. Tutaanza na kipengele kikubwa. Huyu ndiye mpumbavu wa kwanza. Huyu ndiye mpumbavu wa kwanza. Ni mtu ambaye anamkataa Mungu. Mpumbavu wa kwanza hapa chini ya jua ni mwanadamu ambaye anakataa Mungu. Siku hizi tuna Waislamu, tuna wa atheist, tuna wa Buddhist, tuna washahidi wa Yehova, lakini wote hawa wanakataa Mungu. Wanaamini ya kwamba wanamwamini Mungu, lakini Mungu hawajui. Ambao Mungu hawajui ni sawasawa na bure, kwa sababu ambao wanamwamini Mungu wanamheshimu Mungu, na pia hawamheshimu Mungu mwingine au miungu, wanamheshimu Mungu ambaye aliumba vyote. Hutrasalikas. Zaburi 14 mstari wake wa kwanza. Mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibika, matendo yao ni maovu kabisa, hakuna hata mmoja atendaye mema. Mpumbavu moyoni mwake anaamini Mungu hayupo. Okay, sawa. Tutaanza kwanza na kipengele cha kwanza ndani ya huyu mpumbavu ambaye amwamini Mungu, kwa sababu tuna wawili. Tuna ambaye anasema Mungu hayupo na pia tuna ambaye anasema Mungu yupo lakini anakataa kuamini Mungu wa ukweli. Tutaanza na yule ambaye anakataa kuamini ya kwamba Mungu yupo. Yeye kabisa anasema Mungu hayupo. Hotrisali. Cha kwanza, hao wajinga maneno yao ya kwanza inakuwaga, kama Mungu yupo kwa nini ameachia fulani afe? Kama Mungu yupo kwa nini aachie watoto wadogo wawe mayatima? Kama Mungu yupo kwa nini aachie watoto wadogo wauawe, watolee kafara? Trace God Matis. Lakini cha kushangaza, hawa watu ambao uwaga wanamkataa Mungu, wanapinga ya kwamba Mungu hayupo, tena ndio wa kwanza kumlilia Mungu, ndio ya kwanza wa kusema Mungu wangu. Hakuna mwanadamu ambaye aliingia mshida akatekwa mateka na bastora, ambaye akuangalia juu mbinguni akasema Mungu utanisaidia. Awe ni mtu ambaye ana imani ya namna gani, mwishowe huwa anaweka tegemeo yake kwa nani? Kwa Mungu. Tuna ma-atheist ambao wanasema Mungu hayupo. Tuna ma-atheist ambao wanasema mwanadamu ndiye Mungu. Hotrasakatis. Mtu mwenyewe ni Mungu wake mwenyewe. Huyu ni upumbavu mtupu. Kama wewe ni Mungu wako mwenyewe, sasa kwa nini unafanya kazi? Si ujilipe mwenyewe? Kama wewe ni Mungu wako mwenyewe, kwa sababu Mungu ni kiumbe ambacho kinatosheka, ndani yake kimetosheka.
Yaani kimetosheka mwanzo mpaka mwisho, iko kiumbe kimetosheka. Hiyo ndiyo asili ya Mungu. Kwa nyinyi ambao mnaamini ya kwamba mwanadamu ni nusu Mungu, tunaamini mwanadamu ni mfano wa Mungu au mwanadamu ni Mungu, yani ana uwezo wa kujiongoza mwenyewe. Sasa kama una uwezo wa kujiongoza mwenyewe, kwa nini wakati ulikuwa ukingali mtoto mdogo, kwa nini ulikuwa unalilia maziwa? Wewe Mungu, wewe ambaye unajiita Mungu. Mama yako angelikulea tayari ungelikuwa umefariki, au ungelionekana tena, yani ungekuwa umerudi tena kwenye mavumbi. Mwanadamu, uwe makini sana wakati unajiita Mungu, wakati unajifananisha na Mungu, uelewe ya kwamba siku ni siku utarudi mavumbini, yani wewe ni uchafu mtupu tu. Ho katrase madris. Mwanadamu, uelewe ya kwamba muda ni muda, saa ni saa, unaweza ukafariki na ukatoweka, ukaacha hii dunia. Utaacha wandugu zako, wandugu zako watabaki wanakulilia, lakini pia mwishowe hao wandugu zako ewe nao kuna wengine ambao watabaki wanawalilia. Sasa utakuwa Mungu aje na wakati unalia? Utakuwa Mungu aje na wakati wewe naye unaliaga, wewe naye unatoaga machozi? Na wakati unatoa machozi, macho yako unamwekeaga nani? Trust God. Ila tukiongelea hao tunaweza tukaongelea kwa muda mrefu sana, kwa sababu watu kama na hao pia si wa kulaumu sana, ni wa kuwaombea. Wakati una rafiki ambaye anasema Mungu hayupo au una ndugu ambaye anasema Mungu hayupo, mtu huyo ni wa kumwombea, kwa sababu mara nyingi huyo ni pepo ndiye ambaye huwa anasumbua mtu kiasi hicho. Kama sio pepo, ni elimu ambayo imetawala mtu, kwa sababu nishawahi kufundisha somo hili. Ni rahisi kukemea pepo, pepo anatoweka hata kupitia mikono yetu, lakini kuondoa elimu chafu ndani ya mwanadamu au mazoea ambayo kitu amekizoea ni vigumu sana. Kinahitaji mafundisho, kinahitaji muda. Oh, Katris, kinahitaji muda, kinaweza kachukua hata miaka 5, miaka 10 ili hicho kitu kibadilike. Ni kama vile wa mitume. Wa mitume si wetu wote walikuwa na mapepo. Kwanza haijaandikwa ya kwamba kuna mitume ambao walikuwa na mapepo, lakini kwenye maandiko imechukua muda mrefu sana kwa mitume kuamini ya kwamba Yesu ni Mungu, mpaka ilifikia wakati Tomaso ilibidi amguse, yani aguse zile alama za misumari, hakikisha ya kwamba Yesu ni yule yule ambaye amekufa pale msalabani. Oh, Gatril. Inachukua mwanadamu muda sana kubadili tabia, kubadili mafundisho ambayo amepewa, lakini ni rahisi sana kukemea pepo. Watu kama hawa ni watu wa kuwaombea neema, ni watu wa kuwaombea Mungu awarehemu, awaone kwa jicho la huruma basi, ili yeo nao wapate kutembelewa na malaika wa Bwana, wapokee wokovu ya kukamilika. Lakini tuna wengine wa pili sasa ambao wanaamini Mungu yupo, lakini hawaamini Mungu wetu sisi ambaye aliumba mbingu na nchi. Na hata kama hawaamini, na hata kama wanaamini, hawaamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Ho katrila bas. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mbura, ndugu yangu mshahidi wa Yehova, ndugu yangu Katril, madini nyingi, Mkatolika. Wakatolika wanaamini Yesu ni Bwana, lakini wana vingine vyao hivi ambavyo havisioeleweka. Wandugu zangu nyinyi ambao bado hamjapokea Roho Mtakatifu, ambao mnapinga Roho Mtakatifu, ila tukisoma Marko 16 mstari wake 17 mpaka 18, Bwana ameweka wazi ishara ambazo zitafuata wale ambao wanaamini wa ukweli. Ukatri kasi. Wale ambao wanaamini Mungu wa ukweli, ishara gani hizo? Sumu haitawazuru, lugha mbalimbali zitatoka. Idrik otraplir. Wataombea wagonjwa na watapona. Kama huko ndani ya dini, Kanisa nzima muna wagonjwa na wamefariki kupitia magonjwa. Miaka 5 hakuna mtu ambaye ameshuhudia ndani ya kanisa hilo ya kwamba Yesu amemponya. Dini hiyo ni ya uongo. Toka katika dini hilo. Sasa watu hawa ni wabaya sana, ambao wanaamini Mungu lakini hawaamini kama Yesu ni Bwana. Kwa sababu unapoamini ya kwamba Yesu ni Bwana au Yesu ni Mungu, utaamini pia kila amri ambayo Yesu ametupa hapa chini ya jua. Utaamini ya kwamba kila amri ni ukweli. Tresi kote seal. Mungu atanirehemu. Lakini kama mtumishi wa Mungu nitasema jambo hili. Kanisa ambayo unaingia hemo, kanisa nzima hakuna hata mmoja ambaye ananena kwa lugha. Hiyo sio kanisa ya Mungu. Kanisa nzima hakuna hata mmoja ambaye anatoa unabii. Yaani munaenda miaka 10 hakuna unabii hata mmoja. Oh, Katril, hiyo sio kanisa la Mungu. Mutaongozwaje na Mungu na wakati Mungu haongei ndani ya kanisa yenu? Nyinyi wanafiki. Mungu aliahidi katika Yoeli 2:28 ya kwamba mtakapoamini wabinti zenu watatabiri, wa vijana wenu wataona maono. Sasa kwa nini hamwayaoni hayo maono? Tena munayapinga. Munapopinga amri za Mungu, mumempinga Mungu, mmekataa Mungu. Ninyi nao ni wanani? Wapumbavu. Oh, katrase Lord. Bwana niwezeshe nihubiri kadiri na sauti yako. Maneno ngapi ambayo Mungu amesema sisi Wakristo tutayafanya? Lakini sasa kuna Wakristo ambao wanaishi katika Ukristo wa ukweli, wa haki na kweli, na matendo hayo ya kiroho yanafanyika kupitia mikono yao, lakini nyinyi wanafiki, nyinyi munapingana na ishara hizo. Ise God, nyinyi ni wapumbavu. Hata hao nao pia sitaongelea kwa muda mrefu, lakini nimeacha buneno buchache sana ambapo butakusaidia ndugu msikilizaji. Kanisa lako hakuna hata mmoja ambaye ananena kwa lugha. Kanisa gani hilo? Kanisa lako hakuna hata nabii hata mmoja. Kanisa gani halina nabii? Hota sis. Kanisa la uongo mtupu. Kanisa nzima hakuna maono. Maandiko yanaandika pasipo maono. Hotresi, hakuna mwelekeo. Ota satan matas. Chunguza kanisa lako. Yaweza kuwa nyinyi wote ni wapumbavu. Ila hii ni category ya watu ambao wasiomwamini Mungu, na ndio maana nimewaita wapumbavu. Lakini pia kuna wale ambao wako ndani ya makanisa ili hawajui, hawajapokea mafundisho, mutanirehemu. Lakini kadiri na wale ambao wanakataa kuamini ishara za Mungu, wanakataa, wanamkataa Mungu, wanasema moyoni mwao hakuna Mungu. Yaani wote mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Wakati wote unakataa ishara za Mungu, pia umesema ya kwamba hakuna Mungu. Washahidi wa Yehova muda wote nikisema nao wanasemaga kwamba miujiza imetendeka na wa mitume na wa Musa na wanani, hivi nilikuwa ni wa zamani, lakini hivi haitendeki tena. Umemkataa Mungu. Yaani hao wote tumewakusanyisha na tumewatupa kwenye trash can ya wapumbavu. Lakini kwa wale ambao wamezaliwa kwenye madini hizi, sasa leo ni siku yako ya kwanza umepokea huyu ukweli. Mungu akurehemu na pia Mungu akuongoze kwenye kanisa la ukweli. Oh, katras l'autre pire. Pia vile vile tuwe makini kwa sababu kuna makanisa mengi ambayo yanafundisha watu kunena kwa lugha, ila nitakwambia kitu kikubwa. Lugha haifundishwi, ni Mungu mwenyewe ambaye ananena kupitia mdomo wa mwanadamu. Yaani ni Roho Mtakatifu akisema kupitia midomo yetu. Ila hili litakuwa ni somo lingine. Oh, katrela kas. Mpumbavu wa pili katika ulimwengu wa sasa Na pia katika kanisa ni muumini ambaye anamwamini Mungu, lakini uzinifu umemtawala. Huwa ninaongelea sana zinaa. Zinaa imeangusha wengi. Kama zinaa imeangusha Sulemani, na Sulemani anajulikana kuwa nabii, mfalme wa hekima, yani hakujawahi kuwa mfalme mwingine kama Sulemani. Oh, matrala das itegoli. Lakini kupitia mwanamke Sulemani ameanguka. Nguvu, mwanaume wa shoka kama Samsoni hawajawahi kuwa wengi. Nasemaga labda Daudi, wakati wa Daudi kulikuwa wanaume wengi wa shoka, lakini Samsoni alikuwa kabisa ni mwanaume wa shoka, lakini naye zinaa ilimwangusha. Oh, sitre la matasis. Bwana niwezeshe. Mezali 6:32, lakini mwanaume azinie na mwanamke hana akili kabisa, yeyote afanyaye hivyo hujiangamiza mwenyewe. Pia tukisoma Wakorintho wa kwanza 6:18 inatuambia kwamba oh, talas, zambi yote ile ifanywayo ni nje wa mwili, lakini yule ambaye azinie halifanya zambi juu yake mwenyewe, yani unajiharibisha mwenyewe. Na sura 6:18 inasema kwamba ikimbieni zinaa. Yani Paulo anakusihi kimbia. Oh, matrali tis God mala tesa la samai. Bwana fungua huyu ambaye anasikia somo hili, kwa kuwa umeniweka hapa kitandani nifundishe. Mungu, niko kitandani na niko ninafundisha. Asante kimbilio wa vita, pokea sifa na utukufu. Una mwanamke nyumbani, lakini bado unatamani mwanamke wa mwenzako. Wewe hauna akili kabisa. Una mchumba na umeahidi kumuoa, ika not clear, lakini unawadanganya wanawake wengine. Hauna akili kabisa, wewe ni mpumbavu. Umeoa, una watoto, lakini unaonga watoto wa wenzie. Anapoeneza miaka 16, 18, au muoni kama ni mtoto tena. 14 aoni kama ni mtoto tena. Hauna akili kabisa, wewe ni mpumbavu. Tresi gotre lasa matisa kama mananandra lata. Wewe ambaye umetawaliwa na tamaa za zinaa, omba Mungu sana akubadilishe, kwa kuwa tamaa ya zinaa ndiyo ambayo imefikisha tena wengi mahakamani. Kama wanaume wengi wanageuka kuwa wezi, majambazi, wabakaji, kuua. Wengi wameua kupitia tamaa hizi. Kwa nini? Ni aje wengi wameua kwa sababu ya trasi la tisa gas. Acha nitasomesha juu ya somo hili. Mwanadamu wakati anapenda awe tajiri, lengo lake la kwanza ni kuishi maisha ya starehe. Lakini katika starehe hizo umnyime mwanamke, je, ataona starehe yoyote ile? Yaani kiufupi, wakati mwanadamu anatafuta starehe za dunia, ndani ya starehe hiyo anatafuta pia mwanamke. Mwanamke ndio ambaye huwa ni wa kwanza. Heshima yoyote mambo ni nyuma, yani mwisho.
Na ndio maana umeona hata kuna matajiri lakini utajiri wao mwisho ulikuwa ni nani? Mwanamke. Oh God mate sitre passe la tare. Lakini mwanaume azinie na mwanamke hana akili kabisa. Pia vile vile mwanamke azinie na mwanaume, wewe si ujichunge kwanza uolewe. Mo quatre mate la danza matas. Uzinifu ni mwingi sana siku hizi, na roho uzinifu pia amekuja kwa kasi sana na anaongezeka ukasi. Kama wanawake wanavaa mavazi ya aibu, ni pepo wa uzinifu ndiye ambaye ametawala wengi. Kama wanaume pia wameanza kuvaa mavazi ya aibu, ni pepo ya uzinifu. Mutajiombea sana pepo uzinifu hasiwakute, na mimi pia nitakuwa ninawaombea. Tre God sana. Mpumbavu wa tatu ni mwanamke asiyekuwa na hekima. Yaani ni mwanamke ambaye asiyemwogopa Mungu. Mwanamke ambaye anayemwogopa Mungu pia huwaga anamheshimu mumewe. Jambo hili limesumbua mafamilia nyingi sana. Wengi wanateswa, wanaume wengi wanateswa kwenye machild support, manini, wengine wamefungwa. Wewe mwanamke, wewe mume wako anaweza kuwa ni mlevi wa kiasi gani, heshimu mumewe, kwa sababu wewe umeolewa na umekubali kuolewa. Yaani kitu hicho umekichagua mwenyewe kwa maamuzi yako na umeapa kwa Bwana, lakini mwishowe mumeo anapokosewa na hela umeanza kumdharau. Biblia inatuambia katika Mithali 14 mstari wake wa kwanza, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sio tu mwanaume ambaye ana uwezo wa kulijenga familia na kulibomoa, hapana. Mara nyingi huwaga ni mwanamke, kwa sababu ambaye anabaki na watoto nyumbani ni nani? Ni mwanamke. Ambaye anasonga, ambaye anapika chakula ni nani? Ni mwanamke. Ambaye anasafisha ni mwanamke. Yaani vitu vingi sana ndani ya familia vinahusika sana na mwanamke, na mikono ya mwanamke ndiye ambaye muda wote Mungu anaitumia. Mwanaume anaweza kata kapotea wiki akaja kwa wiki mara moja, lakini familia itakuwa ikingali inashikamana. Kwa sababu nini? Mwanamke yuko pale nyumbani. Isipokuwa hela zitatoka kwa mwanaume, lakini ambaye ataemea ni nani? Mwanamke. Wewe mwanamke ambaye unadharau mumeo kwa sababu hana hela, wewe ni mpumbavu. Wewe mwanamke ambaye unadharau mumeo kwa sababu ni mfupi, kwa nini umekubali kuolewa naye? Wanawake wengine siku hizi hata kuposti wamezao, yani wanasikia aibu kuposti wamezao. Huruma sana. Wewe ni mpumbavu, unalibomoa nyumba yako mwenyewe. Mwanamke ambaye unashindwa kukaripia watoto wako, ujue muda mara nyingi mumeo hatakuwa hapo kusema sema na watoto wako, lakini hekima ambayo inatoka kwa Mungu ni mwanamke ndiye ambaye anafundisha watoto nyumbani. Ni mwanamke ndiye ambaye atafundisha watoto wamheshimu baba yake, baba zao, kwa sababu watoto wanapoona mama yao anaheshimu baba yao, nao pia watamheshimu baba yao, hata kama ni mlevi. Lakini wakati mwanaume anafika nyumbani na mwanamke amheshimu huyo baba, watoto pia nao hawatamheshimu baba huyo, Ise otre mali. Bwana niwezeshe. Mwanamke mwenye hekima ulijenga nyumba yake. Huyu ni wa kujenga nyumba, ni wa kuhakikisha chakula kiko tayari wakati watu wamesikia njaa, ni wa kuhakikisha mumewe anafurahiwa na wewe, yani anakuona kwa furaha, sio hakuoni tena kama ni kikwazo. Lakini wanawake wengi yani mnafurahia kuwa vikwazo, mnaheshimu marafiki kuzidi hata mumeo. Yani mumeo anaweza kukwambia hiki, lakini wakati rafiki anakuambia hiki, basi heshimu sana mumewe. Hiyo ni hekima ambayo imetoka kwa Bwana. Hata somo hili pia nitafundisha siku nyingine. Lakini huyo ni mpumbavu wetu watatu. Isipokuwa wapumbavu ni wengi sana, lakini hao ni wapumbavu wakubwa ambao nimewataja leo. Oh, drama kala ta. Ise God. Mungu niwezeshe nihubiri kadiri na sauti yako. Mpumbavu wetu wa nne ni kipofu. Yaani ni mtu ambaye anapenda kujiongoza mwenyewe, hapendi kuongozwa na Mungu. Munapenda kujiongoza na hisia zenu wenyewe, lakini munakataa kuongozwa na Mungu. Yaani munakataa. Biblia inapowaambia hiki, nyinyi mnasema hayo ni ya zamani hayo. Roho wa Bwana akishuka anasema haya na haya, mnasema huyo sio roho, huyo ni pepo huyo. Roho wa Mungu hatumiki tena. Nyinyi wanadamu nyinyi. Wote lati makali. Kuweni makini sana enyi wanadamu. Notre sitre kali. Nyinyi ambao mmejiona mna akili nyingi, mnataka mujiongoze peke yenu. Umatrese God, mmejiona nanyi pia muna hekima. Utresire glory. Ila hekima ni yangu mimi Bwana wa majeshi. Ninabaki kuwa na hekima zaidi ya mwanadamu. Hata siku moja mwanadamu hajawahi kunipita hekima. Kilichoandikwa kimeandikwa na kimeandikwa wazi. Kishikilie usikiachie kiende. Bwana asema. Asante Yesu kwa kufika na kuthibitisha neno hili. Utanirehemu Bwana kwa kuwa nitalishikilia zaidi. Nina huzuni mwingi juu ya makanisa yako ambao wanapenda kujiongoza wenyewe. Tutasoma Mathayo 15 mstari wake wa 12 mpaka 14. Katika jina la Yesu Kristo nitasoma. Kisha wanafunzi wake wakamjia na kumuuliza, je, unajua kwamba Mafarisayo walichukizwa sana waliposikia yale uliyoyasema? Yesu akawajibu, kila pando ambalo Bwana yangu wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Waacheni wao ni viongozi vipofu wanaoongozwa na vipofu. Kama kipofu hakimuongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia shimoni. Na hivyo ndiyo gisi itakuwa katika siku ya Kiyama. Nyinyi ambao mnakataa kuongozwa na ukweli, nyinyi ambao mnakataa kuongozwa, wakati mnapata mchungaji ambaye anamhubiria ukweli, mnamchukia sana. Mnapenda mchungaji wenu ahubiri tu juu ya upendo wa Mungu. Yaani mpendi mchungaji ahubiri juu ya dhambi. Anapowaambia muache kuvaa hiki, muache kuvaa hiki, mnakataa. Acheni na masheni, acheni na mambo ya uongo uongo, acheni na kujistiri kwa uongo, acheni na masuruali yenyi wanawake, mnakataa. Mnasema kwamba mambo yamebadilika. Nyinyi ni vipofu. Huyu ni mpumbavu wa nne. Leo nitagusia wapumbavu wa nne tu. Pia neno la Mungu linatuambia katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa. Okay, ni wanani hao ambao wamekosa maarifa? Ni yule ambaye amekataa kuongozwa. Mimi nami nitakukataa. Bwana anasema yeye naye atafanya nini? Hatakukataa kwa kuwa umemkataa yeye.
Usiwe kuhani kwangu mimi, Bwana anasema na wachungaji wake, kwa kuwa umeacha kujali sheria ya Mungu. Nyinyi wachungaji, nyinyi watumishi wa Mungu, nyinyi wainjilisti, nyinyi manabii, nyinyi mitume, umeacha kuijali sheria. Yani sikiliza, kuijali, yani neno la Mungu ni la kujali nalo. Wakati Mungu anakuambia hiki ni dhambi, jali sana. Oh, la tese God, Mungu niwezeshe. Jali sana na hicho ambacho Bwana amesema. Jali, jali sana neno la Mungu, wewe mwanadamu. Oh God, rikas. Umeacha kuijali sheria ya Mungu wako, mimi nami sitawajali watoto wako. Na ndio maana watoto wako unakuta wakuheshimu, unakuta wamekuwa ni makahaba, kwa sababu wewe naye umekubali kuongozwa kwenye njia ya vipofu. So watoto wako nao watakuwa wanani? Vipofu. Sio kutukana vipofu. Hapa tunaongelea vipofu wa kiroho. Mtanisamea sana kwa nyinyi ambao mna tatizo la macho. Mwanadamu ambaye anakataa kuongozwa na neno la Mungu, huyo ni kipofu wa kiroho, huyo ni mjinga. Na wengi siku hizi wanakataa kuongozwa na watumishi wa Bwana. Wanasema ya kwamba sitakubali mpaka Mungu anifunulie. Wewe uwe makini sana, wewe mwanadamu. Oh, la tese gadre sil. Uwe makini sana. Neno la Mungu ni nuru. Soma maandiko, inaweka wazi hiki ni dhambi na hiki sio dhambi. Lakini unapoanza kukataa maandiko, unapoanza kubadili maandiko ya kwamba haya yalikuwa ni maelekezo tu kwa Wakorinto lakini sio sisi, haya yalikuwa ni maelekezo tu kwa mitume lakini sio sisi, hapo umegeuka kuwa kipofu mwanangu, umegeuka kuwa kipofu. Mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Wakati wewe umekuwa na hekima ya mbinguni, hekima ambayo umeikubali ikushike, yaani umeruhusu Roho Mtakatifu ndani yako na umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, hakika hakika hautazini, hakika hautakuwa kipofu tena. Hakika we mwanamke utalijenga utajenga familia yako, utajenga nyumba yako, na hakika utakubali kuongozwa kiroho. Na wewe mchungaji pia utakubali kulishikilia neno la Mungu na kulifundisha kwa ukweli. Neema ya Bwana iwe nanyi nyote. Nami nashukuru pia nyinyi ambao hii God sali mutanirehemu, labda mafundisho haya yanaweza yakasukuma mitandaoni baadaye, lakini najua Mungu ataniruhusu leo niyasukume, kwa kuwa leo ameniruhusu nihubiri. Ila nataka nimtaarifu ya kwamba niko katika kitanda cha utawa. Bwana amesema ataniruhusu atanifungua tarehe 9 au tarehe 8, ila tarehe 9 ndiyo Bwana amesema. Kwa hiyo mtazidi pia kuniombea, na niko hapa kuna kazi baadhi ambazo nilikuwa bado sijazifanya, mahubiri fulani ambayo bado sijayahubiri, na hii ilikuwa ni baadhi ya neno ambalo Mungu alikuwa anadai kwangu nimetimiza. Kwa hiyo ninakuombea wewe ndugu yangu msikilizaji, ninajua neno hili limekugusa moyoni. Hotre salitas. Ninajua Mungu leo amesema na wewe, Mungu leo amekubadilisha. Hautazini tena wewe mwanamke mjinga, wewe wa kufoka, mmeo anafoka, wewe naye unafoka. Hautafoka tena wewe. Hotre Sandra Masali Kas. Wewe kiongozi kipofu, unaongoza kondoo wako kupitia elimu ya teolojia, lakini unakataa elimu ya Roho Mtakatifu. Wewe ni kipofu, hautaongoza tena kondoo wako kwenye njia ya upofu. Ninafungua macho yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua pia masikio yako wewe ambaye unakataa kusikia neno la Mungu. Kuanzia leo uwe unalisikia kwa hamu na kwa bidii na kwa njaa. Upende sana kulisikia. Oh, tresala God. Itre please. Bwana, naamini umetembelea kila mmoja na kila mmoja atakuwa chini ya miguu yako katika jina la Yesu Kristo.
Amina.